Bara la Afrika linalenga kuyarai mataifa kuwekeza dola trilioni 1.3 katika kupambana na mabadiliko ya hali ya anga kufikia mwaka 2030. Haya yamejiri kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga linaloendelea nchini Azerbaijan, ambapo Kenya imesisitiza kwamba matokeo yatakayoridhisha kwenye kongamano la mwaka huu ni yale yatakayohakikisha kwamba ahadi zinatekelezwa. Mwanahabari wetu Mashirima Kapombe anatujuza mengi.
Siku ya kwanza ya mkutano wa marais na wakuu wa serikali kutoka mataifa takriban 100 katika kongamano la COP29, Rais wa Azerbaijan na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakiyarai mataifa kutenda wanayosema, la sivyo mikutano hii itakuwa kama wimbo usiokuwa na mwisho.
Destroyed homes, increased insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice.
Gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them.
Ujumbe wa serikali ya Kenya umesisitizia mahitaji ya bara Afrika kushughulikiwa haswa katika kufadhili wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Ajenda hiyo ikiongozwa na wajumbe wa Afrika chini ya uwenyekiti wa Balozi Ali Mohamed wa Kenya.
Now we are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and also Africa, we are the victims. And the polluters are here.
Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya Benki ya Dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ile ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika.
Licha ya ahadi ya mwaka jana ya zaidi ya dola milioni 700 ya hazina ya kufadhili hasara za mabadiliko ya hali ya hewa, hadi sasa zimesalia ahadi.
Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine, na tunataka tuone ni programu gani ambayo imepewa, ni taifa gani limepewa kiasi gani.
Majadiliano ya matakwa ya mataifa kuhusu namna za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea, Bara Afrika likiwa na matumaini kuvuna katika ufadhili na uwekezaji. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Baku.